Unafahamu kwamba kwenye maisha bwana tunapitia vitu vingi sana. Tunatoka utotoni, tunakuwa wakubwa, lakini kuna story ambayo huwa haipotei kwenye akili za watu wengi kule utotoni ambako tunatokea. So leo niko na mshikaji wangu Dogo Janja Janjaro. Mambo vipi?
Fresh kabisa nakuaje?
Uko fresh kabisa.
Bomba.
Sasa hivi unajua kama huyu ni mume wa mtu lakini si mbaya, akatupa exclusive ya kitu gani hawezi kukisahau alichowahi kukifanya utotoni. Twende.
Mi kitu cha kwanza cha utotoni ambacho nilikifanya siwezi kukisahau. Mi mama yangu alikopaga mashuka. Baada ya kukopa mashuka sasa alikuwa anadaiwa. Afu dingi alikuwa kasafiri, afu alikuwa muda alikuwa ananongwa kishe, afu hakuwa na hela home. Sasa maza kaja. Yule mtu aliokuwa anamdai kaja akamaza akajificha, akaniambia akija mwambie sipo. Yule alivyokuja nikamwambia mama yuko kwa hapo hivyo, ila akaniambia nikwambie hayupo.
Kitu gani kilitokea baada ya hapo?
Alikuwa mtiti sana. Alikuwa mtiti, ikabidi nigeuze mimi kipengele. Wewe mjinga, sema kwambia mwambie niko huko, unamwambia nani hivyo. Unaona bwana. Ilitokea mtiti. Kitu kingine ambacho siwezi kukisahau. Mimi nilitumwaga
Channel yetu ambayo inafahamika kama Clouds Media.